Kule wataweza kujivunia. Kwingineko, jamii ya Abashibe katika kaunti ya Kakamega imeanzisha mchakato wa kuwafunza vijana mambo yanayohusiana na mila za jamii hiyo, wakilalamikia tabia ya vijana wengi kuasi mila na tamaduni zao. Wakizungumza katika kijiji cha Eshiahulo, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, jamii hiyo ikiongozwa na katibu mkuu Frederick Ochola imesema wamelipa kipaumbele swala la kuwatafutia wanajamii hiyo masomo na kurudisha mila ikiwemo kumzika mtu anapoaga akiwa ameketi. Jamii hiyo vilevile imesisitiza umuhimu wa kuungana na kuendelea kuonyesha ukwasi wa tamaduni zao kama njia moja ya kupata umaarufu nchini.
Na tumekuwa hapa leo kwa mkutano wa sensitization ya Abashibe for Unit. Tunataka Abashibe tushirikiane, tuwe kitu kimoja, haswa sana kwa mambo yetu ya culture. Tuko na culture ya Abashibe ambayo tunataka tu revive, tuone tunaendelea mbele na mambo yetu ya culture. Tuko na mambo ya socio economic pia tumeguzia, tunataka watu wetu waamuke.
Tumeanzisha upya vile wazee wetu walikuwa na hii muungano kitambo, tumeona tu revive huu muungano ndiposa watu wetu wasiendelee kukaliwa tu. Vile amezungumzia mambo ya education, amezungumzia mambo ya social welfare, kuna mambo mengi ambapo tumepaki nyuma, ndiposa tumeamua tuje pamoja na tuweze kuendeleza ukoo wetu wa Abashibe. Ikienda mahali pa culture, bila alikusia, culture ya Abashibe is the only unique culture, kwa sababu sisi tunasikwa kama tumekaa. Hata ukikaa mochari miaka 1, 2, 3 hata 10, unaporudi kukaa utapelekwa kwa sanduku na utaambiwa kaa na unakaa.
Angu ni kusii tu Bashibe wote penye wako katika Kenya hii mahali popote waweze kuchukua masomo kuwa serious, wapeleke watoto kwa mashule, colleges na kadhalika, ili waweze masomo yaweze kutusaidia kuinua jamii ya Bashibe popote tulipo.
Bado.